Ukosefu wa maji katika shule ya Kamtonga katika kaunti ya Taita Taveta ulisababisha wanafunzi kutohudhuria masomo kwa muda.
Na kabla tupate maji haya ya borehole, tulikuwa sana sana tunategemea maji ya mvua yakikatika, tunategemea maji ya kununua, ambapo ukiangalia ile magari ya kuuza maji yalikuwa yanatoka umbali wa Voi mpaka mahali hapa Kamtonga, na tulikuwa kama upande wa shule tunagharamika zaidi.
Hatua hiyo ilichochea kuanzishwa kwa mradi wa maji katika shule hiyo ili kuhakikisha masomo hayatatiziki. Hali hiyo pia ilichangia usajili wa wanafunzi kuongezeka huku juhudi zikiwekwa kuimarisha viwango vya elimu.
The spinach, sukuma and mchicha. And we thank Madam Mimo for bringing for us water. We can water our vegetables here.
Ni CBC, wanafunzi wanalima, wana mashamba zao wanalima, tunawapatia marks, wanafaulu vizuri kwa sababu maji haikosekani.
Kwingineko katika kaunti ya Laikipia, wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Nkororiti wanalalamikia uhaba wa maji, wakisema wanafunzi wanalazimika kuteka maji eneo ambalo mifugo na wanyamapori hunywa maji.
Tuko na shida ya vitu nyingi, lakini zaidi tuko na shida ya maji.
Na hata mandofu inakanyanga hiyo mto, hata tunakutana kwa hiyo nini. Kwa hivyo tuko na hatari sana juu ya hii laga.
Wanaendelea kusema kwamba maji hayo si salama kwa sababu yamechanganyikana na uchafu, hali inayotishia afya zao.
Shida mingi sana. Hii laga tunatumia kunywa maji, hata fisi inakuja kukufia hapo ndani na tunatoa tu hiyo fisi na tunaendelea kunywa hiyo maji.
Na kwenye mpaka wa kaunti ya Machakos na Makueni, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Nyayo anasikitikia tatizo la maji katika shule hiyo na kutoa wito kwa washikadau kumsaidia kuchimba kisima.
And especially even like on the water, at times even they go without bathing at times.
Alisema uhaba wa maji unawalazimu kutumia kiwango kikubwa cha pesa kila wiki kununua maji.
There is no source of water. We've been spending around 10 boozers per week, which turns to around 80,000 per week, which has really been a challenge. And also being in a Azare region, Nyayo Girls is located in an Azare region, and the most of the students are needy, they don't have the fees. So it has been a challenge even to keep them here when we don't have the water. So borehole is a key because there is no running water in the area, there are no rivers in the area. So we've been having that challenge of water.
Anthony Muthiani, Undugu TV.